Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV. Karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaangalia uwepo wa michezo iliyotokea katika siku ya leo ambayo tumetoka jana, huku tukifurahi sana yale yaliyotokea katika michezo kwa hapa Tanzania, maana timu kubwa za Tanzania bara zilikutana ambazo ni Simba na Yanga ambazo zilikuwa zimeumana jana katika uwanja wa Taifa katika majira ya saa 11 jioni. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na Vumbua TV, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Kuna siku tuliwahi kuongea kuwa Kenya wanataka kuja kujifunza jinsi ya kutengeneza dabi ili waweze kupata timu kubwa zenye ushabiki kama Simba na Yanga za Tanzania. Kenya, nchi ya Kenya. Yaani kama sisi tunavyosema TFF, na kule Kenya wale wanaosimamia michezo yao katika ligi kubwa ya kwao wanatakiwa waje Tanzania kujifunza jinsi Simba na Yanga wanavyozidumisha. Na vile vile kwa sababu gani? Ni kwa sababu Simba na Yanga ni dabi bora ya kwanza. Yaani tuseme dabi bora ya kwanza Afrika. Kuna ubora na ugumu. Dabi bora ya kwanza Afrika. Nieleweni hapa kwa nini tumeleta hizi habari baada ya kufanyiwa research ya kuangalia kwa nini dabi ya Tanzania imekuwa ni dabi bora mpaka inataka kuigwa na nchi zingine. Dabi ya Simba na Yanga ni bora kwa sababu gani? Hata mchezaji mgeni anapokuja siku hiyo ndo anashangaa uwanja unajaa, hata kocha anashangaa uwanja unajaa. Kwa nini? Anakuta kwamba dabi bora ni kwa sababu ya uwanja kujaa kwa muda huo huo. Yaani muda huo huo uwanja umejaa watu 70,000, wakati uwanja unaingiza 60,000, watu wameingia 70,000. Alafu kitu kingine ni kwamba uwanja unakuwa ni mdogo. Alafu kitu kingine wachezaji, mashabiki wanakuwa bado wapo nje, na siku hiyo inakuwa ni sherehe. Yaani nchi nzima inasimama kuicheki Simba na Yanga. Ni timu ambazo zimekosha mioyo ya watu. Kwa nini tunasema ni bora? Dabi zingine, kwa mfano dabi ya Al Ahly ya Misri na Zamalek na Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs ni dabi ambazo yani ni ngumu. Kwa ugumu wake ni kwamba mashabiki wanakuwa hawana raha ya kuingia uwanjani, maana kuna visu wanachomana. Kwanza timu moja ikipoteza ndio hivyo useme, yani watu wanachukiana kama kwenye siasa wanavyofanyika nchi zingine huko, kuchomana visu na kupigana. Kwao timu zinakuwa zingizi mashabiki ndani, na maana dabi zile hazitengenezi pesa, hazitengenezi pesa siku hiyo zinazokutana zenyewe. Ila Simba na Yanga ni timu ambazo siku yenyewe ndio zinatengenezwa pesa, na wiki hiyo ya Simba na Yanga inayotangazwa kusema Yanga na Simba itacheza lini, ujue vyombo vya habari vyote vinatengeneza pesa, matangazo nini nini. Sasa ndio huo tunasema ubora. Ubora ni kitu ambacho kinaleta matunda na chenye amani. Siku zote kitu kinachoitwa kitu bora ni kitu kile chenye matunda na kinacholeta amani. Kwa hiyo dabi ya Simba na Yanga imekuwa ni bora kwa hicho kitu ambacho kinaonekana ya kwamba ni dabi ambayo ni bora kwa kutengeneza pesa. Kama jana watu wameuza vyakula, watu wameuza vitu vilipanda bei, magari kwa kutumia nauli magari yale, kwa sababu ndani ya jiji la Dar es Salaam watu wanasafiri kwa 400 400, ila jana magari yalikuwa yanasema 3000, 2000 kwenda Mbagala, 1000, magari yote yalihama njia yakaja huku uwanja wa Taifa. Kwa ajira ilipatikana jana, vyakula watu waliuza, maji yanayouzwa 100 yakanauzwa 500, maji yanayouzwa 1000 yakanauzwa 2000. Kwa ni kitu ambacho tunaweza sema watu jana wamepata pesa wa biashara zao, na watu wametengeneza umaarufu, watu wamepata pesa. Jo, na mimi natamani ningekuwa jana na siko katika vyombo vya habari kama hivi, ningetamani hata niuze kitu chochote ili niweze kuchukua hata pesa ya siku ya jana siku hiyo hiyo. Kwa dabi bora ni ile dabi ambayo ina amani. Tena vile vile uzuri wa Simba na Yanga ni kwamba ni sisi wa Tanzania hatuna kabila. Sisi kabila tunaitwa Watanzania. Kwa sababu gani? Sababu wote tunaongea Kiswahili. Ndio maana Nyerere tunasema alifaulu sana kwenye kitu hicho. Watu tumekutana uwanjani, hakuna cha kuulizana wewe umetoka wapi, sijui wewe nini na nini, shida. Huwezi kumuuliza kuwa umetoka wapi, hakuna lugha mgongano, wote mnaongea Kiswahili. Kwa Watanzania tumekuwa wamoja kwa kuongea Kiswahili. Kwa ni ngumu sana kupigana, hata kama Yanga jana ingepigwa au Simba ingepigwa, tunaishia tu kutaniana na kucheka.
Kama burudani vile tunavyosherehekea sikukuu, na jana ilikuwa ni zaidi ya sikukuu, maana dabi ya Tanzania imekuwa ni bora ya kwanza. Ndivyo ilivyotangazwa kwamba dabi ya Tanzania sasa hivi ni bora kwa vigezo hivyo nilivyovitaja. Ubora wa kitu kinakuja na umaarufu wake. Ugumu ndo ule. Kwa nini kitu kinakuwa kigumu? Wewe umewahi kufikiria kitu kigumu kwa nini? Sometimes unaweza kusema maisha ni magumu, labda upate chakula. Maisha ni magumu, unafanya kazi hazikuzalishii pesa au kuzalishii pesa. Kwa ugumu wa kitu kinatokana na vitu vigumu. Kwa mfano, kutoingia mashabiki ndani. Ni kweli ni ngumu, hiyo dabi ni ngumu, ina upinzani, lakini haina raha, sababu sio bora, sababu imekosa kuingiza mashabiki ndani. Watu wanaogopa kufa, hakuna ubora wowote hapo. Kwa dabi bora ya kwanza Afrika sasa hivi yatangazwa ni Simba na Yanga. Dabi ya Simba na Yanga imekuwa ni dabi bora ya kwanza Afrika katika bara letu. Ndio maana SportPesa wadhamini wote wanakuja Yanga na Simba, ila tuseme viongozi wa Tanzania na viongozi wa timu hizo wanazikatalia. Ndio maana hizo timu wakina Mo wakina nane wanataka, wakina hata Bakhresa mwenyewe ikawa inaitaka Simba wakati ana Azam. Kwa hiyo ujue kuwa GSM usiione ipo Yanga, maana unasikia Dangote, usione kwa nini kitu chenye mashabiki, biashara ni matangazo. Kwa hiyo huwezi kutangaza kwenye sehemu ambapo hakuna watu. Kwa mfano dabi ya waingii uwanjani utasemeje? Kwa hiyo dabi ya Simba na Yanga ni na upinzani mkubwa na ni dabi bora ya Afrika ya kwanza. Katika ugumu ni ya tatu, ambayo sasa ugumu wake inatokana vile sababu wiki nzima ikitangaza Simba na Yanga watu wanakuwa wanajiandaa kutafuta pesa ili waingie ndani ya uwanja huo. Ni zaidi ya Krismasi na sikukuu zingine zaidi na mwaka mpya. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.